Program. It's the cultural program. It's the historical program. It's the program that unites Africans in the West and Africans at home. It's the program that brings forward your Africanness so that we can be more educated about our culture and our roots, just as how His Majesty would want it to be and just as how Robert Mugabe would want it to be. So it's all about education, all about knowing your African self, all about knowing your history, all about return, we call it Sankofa, to your culture, your original culture. All right, so Karibuni Sana again, Ras Gorilla and Kaka Bombshell.
Yes, sir.
Yes.
Yeah, kwanza nishukuru sana wasikilizaji wetu kwa kutusikiliza mpaka sasa hivi kwa utulivu mkubwa kabisa. Niseme tu kwamba hili somo letu la leo tunajifunza kwamba huyu mfalme Haile Selassie tunavyosema kwamba ni kiongozi wa pekee barani Afrika, Alpha and Omega. Ni kwamba sasa hivi yeye ni mwanasiasa na anakuwa ni amiri jeshi mkuu. Rais anakuwa ni mwanasiasa wa Afrika, Alpha anakuwa ni amiri jeshi mkuu. Lakini yeye alikuwa kwenye siasa, yuko na wanasiasa, ndio anaongoza hao wanasiasa katika Afrika wote, alikuwa akiwaongoza yeye. Maana ukumbuke wakati huo Afrika yote ilikuwa inatawaliwa isipokuwa yeye tu. Kwa hiyo ndio alikuwa kiongozi mkuu kuhusu mapambano ya siasa, na ndio alianzisha mapambano ya kulikomboa bara la Afrika, kwamba mikoa yetu yote hii Pan-Africanism, hizi Tanzania, Kenya, Uganda, Congo ni mikoa ya Afrika. Is a province of Africa, is not a country. Pan-Africanism education.
Yes, I'm glad you make that point.
Yes, yeah.
It's a region of Africa.
A region ni mikoa ya Afrika, sio nchi. Pan-Africanism education.
Yes, I.
Yeah, kwa hiyo hawa wanasiasa wote wa Afrika yeye ndio alikuwa akiongoza katika mapambano ya kulikomboa bara la Afrika. Pili, tumesema kwamba mtu anapokuwa rais katika bara la Afrika yeye ndio amiri jeshi mkuu. Sasa yeye alikuwa amiri jeshi mkuu wa jeshi la watu weusi kote duniani, all over the world, black people, a chief in commander all over the world kwa ajili ya black people, kwa ajili ya watu weusi. Alikuwa ni amiri jeshi mkuu wa jeshi la watu weusi kote duniani. Pili, tatu, yeye alikuwa ni mfalme. Naona ni mfalme, is a king. Nne, alikuwa ni spiritual leader. Hivyo vitu ambavyo viongozi wa Afrika wote hawana. Na sio kiongozi wa kiroho kwamba alifundishwa na wazungu au Waarabu, hapana. Huyu mkumbuke kwamba anazaliwa katika nyumba ya Daudi, King David from Solomon. Mfalme Daudi ni babu yake. Mfalme Suleiman ni babu yake. Kwa hiyo anatoka katika ule ukoo wa nyumba ya Daudi. Kile cheo alichokuwa nacho Nabii Daudi na Nabii Suleiman ndio yeye alichokuwa nacho Haile Selassie. Kwa hiyo ni elimu kubwa sana na muda ni mchache, kwa maana kitabu chake ni kikubwa kama Biblia. Kitabu chake kinazungumza Haile Selassie peke yake, mafundisho yake ni makubwa, kitabu chake ni kikubwa kama vile unavyoona Biblia ile. Kwa hiyo unavyoona haya mambo yanayofanyika Afrika sasa hivi, utovu wa nidhamu katika madaraka ya wakuu wa nchi za Afrika, vita vya wenyewe kwa wenyewe, ukiangalia ndio aliyeshinikiza muungano United States of Africa is Haile Selassie. AU, kuanzisha AU, Umoja wa Nchi Huru za Afrika, ni yeye ndio alianzisha. Ukaja ukavurugika. Sasa hivi tunaona ni maajabu tu, utakuta kwamba hizi nchi zetu zimeungana kikanda, lakini kuna machafuko. Rwanda iko against Congo, lakini zote ziko East Africa Community. Rwanda against Congo, Burundi against Rwanda, Kenya na Tanzania ndio hivyo, conflicts za kutupiana maneno. Muungano, utakuta muungano wetu kama wa Zanzibar na Tanganyika pia kuna maneno maneno. Utakuta kwamba hatujakaa vizuri kutokana na mitaala, itikadi na tamaduni za kigeni tulizorithi baada ya uhuru na kukiuka maonyo ya Haile Selassie Rastafari.
Yes, I. Yeah, man. Karibuni sana, Ras Gorilla. You know, that bring forward the history.
Selassie hayo. Yes.
Now we welcome Kaka Bombshell, Karibu.
Thank you so much, Kush.
Yes, I.
Some things that we have to know about Ethiopian Haile Selassie. Hii ni nchi pekee ambayo ilishinda nchi ya kizungu katika vita. It was only Ethiopia that conquered European nation, Italy in war.
Yeah.
And Ethiopia was never colonized. Ethiopia haijawahi kuwa colony kabisa, kutawaliwa hata siku moja.
Kutawaliwa. Yeah.
Ziko nchi mbili Afrika, kuna Liberia, lakini Liberia historia yake ni tofauti kwa sababu Liberia yenyewe inamaanisha people from slavery, watu kutoka utumwani waliletwa.
Waliletwa.
Lakini Ethiopia ilipigana na haijawahi kutawaliwa. Tunaposema kuhusu Father's Day, Haile Selassie was a father and he was full of love. Haile Selassie always looked smart and cool. He was a family man. Alikuwa ni mtu wa familia. Ninapenda sana quote yake moja, Haile Selassie anasema, "Education paves the way to love." Elimu inatengeneza njia ya kupenda. Haile Selassie anasema kama una elimu basi lazima utajua kuwapenda wengine. Kwa kama una elimu kijana, una elimu kaka, dada, alafu upendi humanity, if you claim to be educated but you don't love humanity, Haile Selassie is criticizing you. He says that education paves the way to love.
Yes, sir.
Yes.
Yeah, Ethiopia ilikuwa na kila kitu na Haile Selassie alionekana kama aliheshimika sana. Hata alipokwenda Uingereza alipokelewa kama mfalme kabla ya kiongozi wote katika Afrika miaka ya nyuma kabisa. Kwa hiyo kuna jambo la upekee sana. There is a kind of uniqueness in Haile Selassie and Ethiopian man. Iron Man.
Yeah, man.
Namaliza tu kwa kusema kwamba kuna haja ya mamlaka za Afrika kujifunza kukubali, mamlaka za Afrika kufundisha sana kwenye mashule habari za Haile Selassie, na kama vipi walimu wapo wanaweza wakafundisha habari za Haile Selassie, kwa sababu huwezi ukaitetea Afrika wala kuelezea wasifu wa Afrika kimwili, kiroho, kiakili bila kuilenga Ethiopia na kutumia jina la mfalme Haile Selassie. Rastafari.
Yes, I, Rastafari. And unajua, His Imperial Majesty Haile Selassie I do a state visit to Tanzania for siku 6 from tarehe 13 mpaka tarehe 18.
Yeah.
And we're still on the quest for uniting the African family. Not Africa unite, but Africans unite all over the world.
Yes, yeah.
So we want to say asante sana or asanteni sana to Ras Gorilla and Kaka Bamshao. Asante sana to all the listeners them. We bring the history, Voice FM.